Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Leo kwenye Nyundo Habari tuna habari ambayo kwa upande mwingine inaweza kuleta tabasamu kwa wale wapenzi wa burudani, michezo wa kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, East Africa Mashariki, pamoja na wale wa Afrika kwa ujumla na wengine wa bara lote la Ulaya na dunia nzima kwa ujumla. Ripota wako ni mimi Linyo 169 ambaye nakuletea, wengi hupenda kuniita Kaka Presenter, ameweza kuletea habari ambazo zimeweza kutufikia kwa wasaa husika, ambapo wengi wamekuwa wakizifuatilia siku zaidi ya siku, kadri siku zinavyokwenda wamezidi kufuatilia, na hii si nyingine ni habari ambayo imeweza kumgusa PROFESSOR JAY, msanii ambaye legendary wa muziki wa Tanzania, ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa miaka ya nyuma na mpaka hivi sasa amekuwa akifanya vizuri na akifanya muziki ambao wengi wamekuwa wakiufurahia sana kupitia maudhui yake ambayo yamekuwa akielimisha jamii na mengine pengine kutoa burudani kwa watu tofauti tofauti, kwa lika tofauti tofauti akiwa ameligusa. Hivyo basi kupitia Nyundo TV, Nyundo Habari, tumekuwa na habari ambayo imeweza kuleta tabasamu kwa wapenzi na mashabiki wa PROFESSOR JAY ambao wanaweza kufuatilia hali yake mpaka hivi sasa. Kwa takriban wiki mbili imekuwa habari ambayo imeweza kutrend na kushika vichwa vya habari vya sehemu tofauti tofauti baada ya kwamba kuonekana kwamba PROFESSOR JAY yuko na hali ambayo iko sio nzuri, na hali ambayo imeweza kumpelekea yeye kuwa hospitalini kwa muda mrefu kwa takribani wiki mbili na siku kadhaa, kitu ambacho kimeweza kupelekea simanzi kwa mashabiki, wapenda burudani, mashabiki na wapenzi wa muziki wa Tanzania, wapenzi wake wa muziki, mashabiki wa PROFESSOR JAY wamekuwa wameshikwa na simanzi kwa muda mrefu, kitu ambacho hakuweza kuonekana na hakikuwa kwa wazi juu ya namna kitu gani ambacho kimeweza kumsibu, ila taarifa ambazo tulikuwa tumezipata sisi kama Nyundo TV ni kwamba PROFESSOR JAY alipokuwa hospitalini, inavyosemekana alikuwa anashindwa mpaka kuongea, pia kutambua watu huyu ni nani na ni nani, japokuwa chanzo halisia kabisa bado hakijatufikia cha moja kwa moja, ila zaidi ni kwamba tunapata maendeleo yake juu ya kile kinachoendelea, ni nini ambacho kimeweza kumsibu na ni nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, masaibu yake yako vipi mpaka leo hii. PROFESSOR JAY ambaye baada ya kuonekana kwamba ana matatizo kiasi hicho, watu walifikia kuweka kampeni ambayo ya kuweza kumsaidia kiasi cha fedha ili kuweza kumchangia aweze kupata matibabu kwa haraka zaidi na aweze kurejea katika hali ya kawaida ili aweze kurudi tena kwenye hali yake kuweza kufanya shughuli za kawaida za kibinadamu ambazo wengi wamekuwa wakimzoea akifanya, ama wengi wakikuwa wakimwombea kufanya, wakiburudika, na wengine pengine wakipata ajira, na wengine wakipata mengi zaidi manufaa juu ya kile ambacho alichokuwa akifanya PROFESSOR JAY, ambaye hivi karibuni aliweza kujiunga na kipindi cha Power Breakfast ambacho kinafanyika pale Clouds Media, na kuwa mtangazaji wa Power Breakfast, kitu ambacho kiliweza pia kuvutia wengi zaidi na zaidi. Ila ghafla baada ya kutoka ripoti kuwa yuko kwenye hali mbaya, inaonekana kabisa kwamba baadhi ya wasanii wa Tanzania wamekuwa wakiunga mkono wenzao kwamba ni swala la kumchangia PROFESSOR JAY ili aweze kupona na kupata matibabu ili aweze kurejea kwenye hali yake zaidi. Kikubwa ambacho naweza kukuambia hivi sasa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa PROFESSOR JAY baada ya kuwa kwa muda mrefu alikuwa akishindwa kutambua nani ni nani na uwezo hata kuongea ameshindwa, ila hivi karibuni nakupa habari njema ni kwamba PROFESSOR JAY ameweza kuongea kwa mara ya kwanza na pia ameweza kutambua huyu ni nani. Kwa Kiswahili tunaweza kusema fasaha kabisa, utambuzi ama ufahamu wake umeweza kurejea kwenye hali ambayo ni ya kawaida kidogo kidogo mpaka pale atakaporejea, atakapotengemaa hali zaidi. Hali hiyo ya kuonekana kwamba PROFESSOR JAY ameweza kuweza kuongea kwa mara ya kwanza na kuweza kufanya utambuzi wa kujua nani ni nani ni kitu ambacho kimeweza kupelekea matumaini kwa baadhi ya watu, ama watu wengi wamekuwa na matumaini ya kwamba Mungu ni mkubwa, ataweza kumponya na ataweza kurejea kwenye hali yake ambayo iliyokuwa kama awali, na kisha yeye atasema ni kitu gani ambacho kimeweza kumsibu, ama tunasubiria ni kitu gani kinaweza kuwekwa wazi juu ya kile ambacho kiliweza kumsibu ama masaibu gani yaliweza kumkuta pale kabla ya kufikishwa hospitalini.
Tuliweza kuwasiliana na watu wa karibu zaidi na PROFESSOR JAY ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliweza kumkuta PROFESSOR JAY na ni kwa nini na kwa muda gani amekuwa na hali hiyo na hali yake ilikuwaje na mpaka sasa iko vipi. Na tunafanya mawasiliano na mke wa PROFESSOR JAY hivi karibuni, tutafanya mawasiliano naye na utaweza kumsikia hapa hapa Nyundo TV akielezea kwa namna gani hali zaidi ya PROFESSOR JAY ambayo inaendelea huko hospitalini, kwa maana ya kwamba sisi tulizuiliwa moja kwa moja kuingia sehemu ambayo yupo na pia kupata watu wa karibu kuweza kuzungumza nao. Wengi walikuwa Kigoma kuweza kuzungumza masuala hayo, na hivyo ikatupelekea kupata tu mawasiliano machache ama kujua hali zaidi ambayo inaendelea ya msanii huyo ambaye ni legend wa muziki na pia aliyewahi kuwa mbunge wa Morogoro maeneo jimbo la Mikumi, na mpaka hivi sasa amekuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Power Breakfast kwenye media ya Clouds. PROFESSOR JAY ambaye ameweza kupata michango mingi na watu wameonyesha upendo kwamba ni mtu ambaye aliweza kuishi na watu vizuri, ndio kitu ambacho kimeweza kuonekana baadaye kupata matatizo. Ni watu wengi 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 zaidi ambao walijitokeza kuweza kumchangia na wengine kutoa maombi tofauti tofauti ili kupelekea yeye kutengemaa. Inaonyesha dhahiri shahiri kwamba hali yake pia kutengemaa tu si swala la kifedha, bali hata watu ambao wamekuwa wakimpigia madua ni wengi zaidi, kiasi cha kwamba imeweza kupelekea maombi hayo kujibiwa kwa wakati tofauti tofauti na kupelekea PROFESSOR JAY kupata hali ya ahueni ama ikiwezekana kuweza kupona kwa haraka zaidi, kurejea kwenye shughuli zake za kawaida. Watu wengi wamekuwa na ushabiki ama washabiki tofauti tofauti na wapenzi wa burudani wamekuwa wakihoji mara kwa mara ni kitu gani ambacho kinaweza kumkuta PROFESSOR JAY na mbona toka ameumwa hawawezi kumuonyesha, na wengine pengine walikosa uaminifu wa kuamini kwamba PROFESSOR JAY anaumwa kama ilivyozoeleka awali ya kwamba wasanii wengi wamekuwa na masuala ya kiki ama pengine kufanya kiki wakiwa wanataka kufanya majambo yao kadha wa kadha, na hii awali hapo ilichukuliwa kama hivyo, ila baadaye watu walikuja kuamini kulingana na mazingira jinsi yalivyo na kwa namna ambavyo PROFESSOR JAY ameweza kuishi na watu kwa muda mrefu bila mtindo wa aina hiyo. Amekuwa akitoa ngoma za aina tofauti tofauti ambazo zimeweza kuelimisha na kutoa burudani bila kiki ya aina yoyote, hivyo imepelekea mpaka watu kuweza kuamini moja kwa moja ni namna gani kwamba PROFESSOR JAY hawezi kufanya kitu cha aina hiyo, na kama hawezi kufanya kitu cha aina hiyo, basi watu ni moja kwa moja kuunganika kuweza kumwombea PROFESSOR JAY aweze kurejea ama hali yake iweze kutengemaa, kurejea kwenye hali ya kawaida, afanye shughuli zake. Watu wengi wamekuwa wakiungana mikono siku baada ya siku na kuweza kumtakia mema na kumtakia hali ya kurejea, na hivyo mpaka kufikia watu kutoa michango tofauti tofauti ikiwemo wasanii kadhaa wa kadha na pengine na viongozi baadhi. Na lakini kitu kikubwa ambacho kimeweza kuzua sintofahamu ni baada ya pale kwamba wengi hawafahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kumsibu PROFESSOR JAY, ila nadhani baada ya hapo baadaye tutakuja kuelezwa ni kitu gani kimemsibu, na hivyo tupo kwenye harakati ama jitihada za kuwatafuta watu karibu zaidi na PROFESSOR JAY ili kuweza kuwasiliana nao na kuweza kukuletea ewe mwenye maswali tofauti tofauti, na maswali yako yatajibiwa hapa hapa Nyundo TV kupitia mtu ambaye tutakayemtafuta, aidha mwanawe ama mke wake ama watu wengine wa karibu, ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa PROFESSOR JAY. Hivyo basi kwa kuweza kusubscribe unaweza kuipata habari hiyo tena hapo hapo kwa kubonyeza alama ya kengele, kwamba baada tu ya kuupload habari hiyo itakuwa imekuongea kengele na kuweza kuisikiliza mapema zaidi na kuweza kujua kama wewe ni mpenzi mshabiki wa burudani pamoja na mshabiki wa PROFESSOR JAY na muziki wake, basi utaipata habari hiyo hapa hapa, na tutakuwa online kwenye Nyundo Sports hapo baadaye, kwenye Nyundo Exclusive hapo baadaye tutamtafuta mke wa PROFESSOR JAY ili tuweze kuzungumza naye na kuweza kupata habari hiyo. Kwa hivyo nikutakie usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Shukrani.